Mfahamu Jean Pierre Adams. Jean Pierre Adams ni mzaliwa wa Senegal aliyezaliwa tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 1948. Akiwa na miaka 10, Jean Pierre Adams alichukuliwa na bibi yake kwenda Ulaya na kuandikishwa shule moja huko Ulaya. Baadaye aliasiwa na familia ya Kifaransa na hapo ndipo Usenegal wake ulipoanza kufutika. Jean Pierre Adams ambaye ni mzaliwa wa Senegal alicheza kwa mafanikio makubwa klabu za Nimes, Nice pamoja na Paris Saint-Germain, ambapo Nice amewahi kuichezea zaidi ya mechi 40 akiipita PSG na Nimes, huku akiwa ameitumikia timu ya Ufaransa mechi 22 kati ya mwaka 1972 na mwaka 1976, na Nimes aliwahi kucheza mechi 84. Mnamo mwaka 1960, Jean Pierre Adams akiwa mwanasoka wa ridhaa alikutana na Benedict Disco. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa familia ya Bernadette kukubali mtoto wao kuanzisha uhusiano na mtu mweusi, kwani kipindi hicho mwanaume mweusi na mwanamke mzungu kuwa pamoja haikuwa kawaida. Baada ya hapo mambo yalikuwa sawa sawa, kila kitu kilikuwa Jean Pierre, Jean Pierre. Mnamo mwaka 1969 ikiwa ni April, Jean na Bernadette walifanikiwa kufunga ndoa na kufanikiwa kupata mtoto wa kwanza mwaka 1969 aliyeitwa kwa jina la Laurent, na mnamo mwaka 1976 walipata mtoto wa pili aliyeitwa Frederick. Wakati timu ya Afrika ya Ufaransa ikishuhudia mastaa kibao weusi wenye asili ya Afrika, Jean Pierre alikuwa ni mtu wa kwanza kuichezea Les Bleus akiwa mchezaji mweusi tena kutoka barani Afrika. Mnamo Juni 15 mwaka 1972, Adam alikuwa akicheza mechi yake ya kwanza kwenye timu ya taifa ya Ufaransa katika mechi ambayo haikuwa rasmi dhidi ya kikosi cha Waafrika kilichokuwa kimechaguliwa na shirikisho la soka la Afrika. Mechi yake ya kwanza ya kiushindani ilikuwa Oktoba 13 mwaka 1972 ambapo Ufaransa ilishinda bao 1-0 nyumbani dhidi ya Umoja wa Nchi za Kisoviet kwenye mchezo wa kufuzu Kombe la Dunia mwaka 1974. Mechi yake ya mwisho kuichezea Les Bleus ilikuwa Septemba 1 mwaka 1976 walipomenyana na Denmark kwenye mchezo wa kirafiki. Akiwa kwenye beki ya Ufaransa alitengeneza combination na Marius Trésor iliyopachikwa jina la La Grade Black Guard, na ndipo walipoibuka mastaa wengine wa Afrika kuichezea Ufaransa kama Messi Desailly kutoka Ghana, Kylian Mbappe kutoka Cameroon na Algeria, Paul Pogba kutoka Guinea, N'Golo Kante kutoka Mali na wakali wengine waliowahi kuitumikia Les Bleus katika mechi za kimataifa ikiwa asili yao ni Afrika. Akiwa na umri wa miaka 34, Jean Pierre alikwenda katika hospitali ya Edouard Herriot iliyoko Rouen kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya X-ray katika goti lake, na ndipo daktari mmoja aliyemfahamu Jean Pierre alimwahidi kuwa angeweza kumsaidia, na ndipo Jean Pierre alipopangiwa tarehe ya kufanyiwa upasuaji ambayo ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 1982. Tarehe ilipofika, madaktari wa hospitali ya Rouen walikuwa kwenye mgomo, hivyo Jean Pierre alikwenda kufanyiwa upasuaji na daktari mwanafunzi na tatizo ndipo lilipoanzia. Baada ya makosa makubwa yaliyofanywa na daktari aliyemfanyia upasuaji Jean Pierre, alipata tatizo lililofahamika kitaalamu kama bronchospasm linalotokana na ubongo kukosa hewa ya oxygen na hivyo kumsababishia kuingia kwenye koma. Miaka ya 90, daktari aliyemfanyia upasuaji alipewa adhabu ya kusimamishwa kazi kwa muda wa mwezi mmoja ambayo hatimaye ilibadilishwa kuwa faini ya dola 815 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania 1,889,577 na senti 5. Wakati wote mkewe Benedict ndiye aliyekuwa akimhudumia mmewe.
Baada ya miezi 15 ya Jean kuwa hospitalini, serikali ya mtaa ilipendekeza Benedict kumchukua mmewe na kurudi naye nyumbani kwake akiwa anamhudumia huko. Mrembo Benedict aliendelea kuwa na mapenzi na mumewe kiasi cha kukataa kabisa suala la kuchomwa sindano mmewe ili afe, ili kuepukana na shughuli za kumhudumia kila kitu. Benedict aliamini kwamba ipo siku mmewe angeweza kuamka kutoka kitandani, kwani Jean alianza kupata unafuu wa kuweza kupumua mwenyewe bila kutumia mashine, na aliweza kuhisi na hata kusikia harufu na kusikia pia. Jean Pierre ameacha wajukuu pia baada ya watoto wake wawili wa kiume nao kuzaa watoto wao. Benedict anasema kuwa hakujali kitu kwamba mmewe amelala tu kitandani muda wote. Alilazimika kumgeuza mara kwa mara ili ngozi isiguse kwenye godoro. Hayo ndiyo maisha ya Benedict kwa mumewe Pierre hadi hapo alipofariki dunia siku ya Jumatatu tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2021. Mwanafunzi aliyemhudumia Jean Pierre hospitalini aliwahi kusema hivi: sikuwa na ufahamu wa kazi niliyokuwa naifanya. Jean Pierre amefariki akiwa na umri wa miaka 73, miaka yote 39 iliyopita kabla ya mauti kumfika. Alikuwa amelala tu kitandani, hajitambui, yu mahututi. Wabongo wanaweza sema hali ya mchezaji huyo wa zamani wa Nice, Paris Saint-Germain pamoja na Nimes ni kwamba alikuwa katika koma. Hichi ndicho wengi wanaweza sema kuhusu Jean Pierre aliyefariki tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2021. Pumzika kwa amani Jean Pierre Adams, beki wa mpira.